La kwanza, kampeni ya Onja na Ushinde kimataifa mnakwenda nayo vipi? Kampeni hii ya Onja na Ushinde kimataifa, Onja na Ushinde ni kampeni ya miezi mitatu, kujibu swali lako Bwana Hussein, kwa maana kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu. Na ukitazama hiki kipindi cha Januari mpaka mwezi wa tatu ndio kipindi fulani kigumu hivi kimaisha, mambo yanakuwaga chuma kweli kweli. Sasa kwa kutumia ama kupitia Onja na Ushinde, iko namna ambayo maisha yako yanaweza kuwa marahisi, na sio kuwa marahisi kwa udogo, ni kuwa marahisi kwa ukubwa wake, kwa sababu kama unajishindia zawadi ya shilingi milioni 10, sio tu itaweza kukusaidia kulipa ada na kodi, hata kumalizia nyumba yako Chanika inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni kampeni ambayo inakwenda kubadilisha maisha pakubwa. Unajishindia bajaji. Kwanza ni chombo cha usafiri, lakini kama hautaki kuwa chombo cha usafiri, unakifanya kuwa ni chombo cha biashara. Maisha yako yanabadilika pakubwa, kwa sababu bajaji ikiiendesha vizuri, nini tena, ukiitunza vizuri bajaji si chini ya miaka 10. Maana yake ndani ya kipindi chote hicho, kwa shilingi 500 yako ambayo uliitumia kwa Mo Cola inakunufaisha ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo hiyo yote ni faida ya kampeni hii. Lakini timu yetu inataraji kuondoka muda wowote kuanzia kesho kuelekea Tunisia kwenye mechi ya hatua ya 4 ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaondoka tukiwa tunaacha kampeni hii kwa Watanzania waendelee kushiriki na kushinda kwa maslahi mapana ya familia zao. Na kama ambavyo nimesema awali ya kwamba Mo Cola ni mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa, na Mo Cola ni brandi kubwa Afrika, na Simba Sports Club ni timu kubwa barani Afrika. Malengo yetu msimu huu ni kuipeleka Mo Cola kwenye mafanikio makubwa zaidi Afrika, kwa maana ya kuenda hatua kubwa zaidi kwenye michuano ya Afrika ambayo tunashiriki hivi sasa. Lakini malengo vile vile ya Mo Cola ni kuisaidia Simba Sports Club kufikia malengo yake ambayo tumejiwekea msimu huu, kwa maana ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo brandi hizi mbili kubwa, Mo Cola na Simba Sports Club, kwa ushirikiano mkubwa tunategemea kufanya makubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini tukasema tusiende wenyewe kwenye mafanikio haya, tuende na mashabiki wetu. Na tunaendaje na mashabiki wetu? Ni kwa kutumia kampeni ya Onja Ushinde, ambayo hii tunaamini itamnufaisha kila Mtanzania. Sio lazima awe mwana Simba, shabiki wa timu yoyote ile, Mtanzania kwa ujumla wake anaweza akanufaika na kampeni hii ya Onja na Ushinde. Kwa hiyo wakati timu ikiwa inapanga kufanya makubwa kwa kusaidiana na Mo Cola, basi na mashabiki wetu na wenyewe lazima wapate mambo makubwa kwa kupitia kampeni ya Onja na Ushinde. Na zawadi ziko nyingi. Baada ya kutumia kinywaji chako ukafungua ukanywa, hichi kizibo ndio kimebeba maisha yako. Usikitupe, usikichukue ukaenda kuchezea bao. Chukua hichi kizibo, fungua ndani yake kuna maisha yako ndani ya hichi kizibo. Kwa hiyo usikichukulie poa kizibo cha Mo Cola. Na sasa hivi jua ni kali vibaya mno. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukanywa Mo Cola hata 5. Sasa unapokunywa nyingi zaidi, unajiwekea nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Unaweza ukawa umebahatika asubuhi ukakunja bajaji, mchana ukachukua milioni 5, usiku ukafunga milioni 10. Likizo mwezi wa kwanza watu wanakwenda kazini, wao wanakwenda kupumzika Dubai kwa 500 ya Mo Cola. Kudhamini vilabu vingine Bwana Shomari, tunasikitika kukwambia kwamba swali lako haliendani na muktadha wetu. Haya, ongeza yafikie matatu. Sasa haya maandalizi tutazungumza vizuri kesho. Tumeelewana eh? Ehe, yote mwenye maswali yake, namna gani tunavamia Tunisia, tunaondoka saa ngapi na tunaondokaje, tuwasiliane kesho kuanzia saa 3 asubuhi, tupeane mikakati namna gani tunakwenda Tunisia. Sawa jamani? Na anayetaka tuende. Kama tunakwenda kukomboa nchi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sasa ni muda wa kuonesha kwa vitendo. Bana yuko wapi? Hii hapa eh? Haya. Msomali eh? Ah.
Aibu mimi nataka. Hii hapa hii.
Buku hela baba.
Hizo hii buku hapa. Kweli.
Iangalie, kaitikisa sana.
Bajaji.
Kaitikisa sana, iangalie.
Kabla ya yote jamani, naonja kwanza ladha yake.
Ladha ipo.
Lebo hiyo.
Haufungui.
Sasa na ndo nasoma.
Unasoma.
Chapa naona kama mimi.
Naitamani hiyo baridi.
Jamani, mimi nakuwa mtu wa kwanza baada ya kampeni ya Onja na Ushinde, mimi nakuwa mtu wa kwanza kujishindia milioni 1.
Hebu nione.
Hela hiyo.
Mgeuze.
Nani?
Shukuru sana, shukuru sana.
Fupi tu la mwisho tulikuwa tujaliweka sawa sawa. Baada ya kunywa Mo Cola yako, ukachungulia kizibo chako, ukakuta kuna zawadi. Kama ni Mo Cola ya bure, unaichukua hapo hapo dukani. Yaani unaonesha kizibo chako, unachukua Mo Cola hapo hapo kwenye duka ambalo umenunua. Kama ni shilingi 1000, maana zawadi inaanzia 1000 na kuendelea. Kama kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000 unachukua hapo hapo kwenye duka ambalo umenunua Mo Cola yako. Sasa ili kuepusha mgongano, ukishanunua Mo Cola yako, fungua hapo hapo, hata kama una mpango wa kwenda kunywea nyumbani, lakini fungua hapo hapo dukani, ujiridhishe umeshinda kitu gani, umuoneshe yule mwenye duka. Kama ni zawadi ya hapo hapo, malizane hapo hapo. Usije ukatoka hapo ukaenda nyumbani ukaifungua alafu ndio ukarudi, mwenye duka anaweza msielewane. Inawezekana umemwacha mtu geto, umemnunulia Mo Cola umpelekee. Sasa kuepusha usumbufu, ni vema ukafungua hapo hapo, ukamalizana na muuza duka, ukafunga vizuri, ukaipeleka geto kwa mtu ambaye umemwacha. It's very important.
Kama ni kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 10 pamoja na bajaji, utapiga namba zifuatazo, na bango hili litakuwepo kwenye kila muuzaji wa Mo Cola ili kila mtu aweze kuiona hii namba na aweze kupiga ili aweze kupatiwa haki yake ambayo amejishindia. Namba yenyewe ni 255 800 kwa maana ya 800 750 381. Namba hii ni bure, tupigie, utuambie, tutakupa maelekezo na utapata zawadi yako ndani ya muda mfupi kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana na tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwenye kufanikisha kampeni yetu hii ya Onja na Ushinde. Asanteni.